The Baptist Paluku Mulovery, na ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Wewe unaifata sai mafundisho ya leo. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, tunabariki jina lako kwa utukufu wa jina lako ambao Bwana ni nzuri tofauti na zingine majina. Asante kwa upendo wako mkubwa ambao umenipenda na umetupenda sote, ili kwamba tuweze kupartaje neno lako katika siku ya leo, na lili neno liwe baraka kwa kila yule ambaye ataweza kutusikiliza. Asante kwa wote ambao wanaifuata Radio APGCITV-USA FM Lancaster, Pennsylvania. Tunasema Mungu wetu uwabariki na uwatendee mema siku zote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ushindi, asante kwa pumzi ambao tumepata, ambao Bwana tumepata kwa bure. Tumepata kwa bure, ni kwa neema yako ndo tumepata. Hii dakika 15 ambao Bwana nimepewa ili kwamba nipate kuweza kupartaje parole yako. Acha Bwana ipate kuweza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mpendwa, tumesoma ndani ya kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake 21. Maandiko nasema aliyewaita ni mwaminifu. Ukianza pale mstari wa 21 kushuka chini, maandiko nasema aliyewaita ni mwaminifu, naye atafanya nini? Atatenda. Uaminifu wa Mungu. Tunaenda kuzungumza kuhusu uaminifu. Mungu ni mwaminifu, ndugu mpendwa. Akisema atatenda. Akisema jambo litafanyika. Hajawahi kusema kitu kenye hawezi akafanya. Na kama Mungu amekuita, Mungu amekuita, acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Mungu sio kama binadamu mwenyewe anasemaka kitu, anasema ndio, kisha anabadilisha. Hapana. Kama Mungu amesema jambo atalitenda. Na huko unanifuata kwa hiyo wakati, ninaamini kuna mambo ambao umesikia maandiko matakatifu, kuna ahadi ambazo umesikia, kuna ahadi ambao umepewa, kuna mipango ambao Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu, atatimiza. Haijalishi inaweza kuchukua muda kiasi gani, lakini Mungu atatimiza. Kitabu cha Habakuki sura ya 2, maandiko nasema ya kwamba Mungu akasema, andika maneno haya, uandike maneno haya, maana itatimilika. Mungu ni mwaminifu. Maandiko nasema ya kwamba Mungu aliambia Ibrahimu akasema, nitakubariki, nitakupatia uzao. Na ile ilikuwa ni ahadi. Ibrahimu aliendelea kungojea kwa sababu ni binadamu, alifika mkiwango ambaye lazima achoke. Na wewe mimi naelewa unaweza kuwa sahihi umeshachoka, umefika kumwisho, umechoka, unataka kufanya hiki na katala, unataka kufanya hiki na katala, magonjwa yanatokea, vifo vinatokea. Usiogope, Mungu wetu ni mwaminifu aliyekuita. Kwanza pale maandiko nasema aliyekuita ni mwaminifu naye atatenda. Ndani ya kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura ya 5, aliyekuita ni mwaminifu naye atatenda. Nataka nikwambie kwamba uwe na tumaini hili ya kwamba kazi ambao uko ndani haukujileta. Watu ambao wamejileta wako ndani ya kutafuta mambo ya dunia hii ya mwili, na wanaiba, wana create mauongo, manjia zote zenye wanaweza kupata ndani, na wanasibisha mili zao. Na wewe mwenyewe uko na shinda, unangojea ukweli, unaishi katika ukweli, ndio uko unapitia katika mambo unaonekana kama ni mateso, sio mateso.
Sio mateso, ni kama vile maandiko nasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamuokoa na hayo yote. Wakati Mungu atashimama, wakati Mungu atashimama, unajua kila kitu kiko na wakati kilichoanza na kila kitu kiko na wakati kitaisha. Hakuna kitu kenye kiko eternel hapa kwa dunia. Aliye eternel ndani mwetu ni Yesu Kristo. Mwenyewe ni wa milele ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi wote, hata mtu anaweza kujenga material durable, kwa sababu hapa sasa tuko chini, manyumba kule yulu, tuko chini, hatuko iko kama basement, me tuko chini, tuko mu floor ya kwanza ya chini, ku ground, ku udongo. Lakini juu yangu kuna manyumba. Kule juu kuko manyumba, maofisi kubwa kubwa na masale kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Ziko juu, ziko juu, zinashimama. Me secret ni msingi. Bwana asifiwe. Shimama katika msingi ambao ni Yesu Kristo. Ipo siku, ipo siku Bwana atatenda. Hakuna kitu kenye kinaweza kuacha Mungu akuache vile kama hana mpango. Maandiko nasema nina mpango mzuri pamoja na wewe. Kama Mungu ana mpango mzuri pamoja na, akasema mpango ambao niko nayo sio ya mbaya, lakini mpango mzuri, ili nikupe tumaini lako katika zile siku zinaokuja. Manake destiny yako kwa mkono ya Mungu. Acha watu wakukamate picha leo, kesho watakushangaa. Watu wakuonee leo, wakudharau leo, wakuonee leo, wakucheke leo, lakini kesho watakuheshimu. Basi Mungu akubariki. Neno lilikuwa ni kwamba aliyekuita ni mwaminifu. Kama umekuja kwa Bwana, hakikisha kama Mungu amekuita. Kujileta ndio shida, lakini kama umekuja kwa Bwana na umeitwa na Mungu katika wokovu, umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi, iko mwaminifu naye atatenda. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Jean Baptiste na mke wangu ni Janete Masika, na leo ilikuwa Saturday, siku ya prayer. Basi Mungu akubariki wananifuata na uko unanisikiliza online. Mungu akubariki. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mutie moyo huyu ndugu ambaye amevunjika moyo, amechoka katika safari, muwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Mtie nguvu ili kwamba Bwana baraka zako zinapokuja zikuje kwa jina lake, kwa adresi yake, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.